Kwa nini nagusa, Mheshimiwa Spika? Na naomba waziri anisikize kwa makini sana. Mheshimiwa Spika, simenti Dar es Salaam inauzwa mfuko mmoja shilingi 14,000. Simenti Kigoma au Kasulu vijijini mfuko mmoja unauzwa shilingi 28,000. Yaani ni mara mbili ya Dar es Salaam. Sasa tumepiga makelele sana kwa maana ya kushauri serikali kuendelea kuongeza production, yani uzalishaji. Na serikali imechukua hatua ya kushawishi wawekezaji nje ya nchi na ndani ya nchi ili wawekeze kwenye viwanda vya simenti ili simenti na kule Mbeya kule Kigoma iweze kushuka iwe kama Dar es Salaam. Sasa amepatikana mwekezaji kwenye kiwanda ambacho kinasuasua, anataka kuweka 1 trillion, over 1 trillion. Alafu inakuja movement ya kupinga jambo lile kwa sababu kuna technicalities eti hazikufuatwa. Sasa unafikiria, Mheshimiwa Spika, unakumbuka hata wakati tunaanza ujenzi wa bwawa Mwalimu Nyerere walikuja watu hapo wakasema tumekiuka sheria za mazingira. Wakati tunaanza ujenzi wa SGR walikuja watu wakasema mnakiuka 1, 2, 3. Nataka niseme nampongeza Mheshimiwa Waziri na FCC kwa maamuzi ya kijasiri. Nchi hii tumekwama kwama kwa sababu ya kukosa maamuzi. Wakati mwingine vitu vidogo vidogo unakuta vinamzungusha mwekezaji mpaka anaamua kurudi kwao. Hatuwezi kwa namna hiyo. No, thank you. You cannot reject uwekezaji over 1 trillion eti kwa sababu kuna technicalities ambazo hazijafuatwa. Mimi nidhani kama tunachangia hapa, tulipaswa tumpongeze kwanza waziri, halafu tutoe ushauri wa namna ya kwenda, tuwe supportive, sio kudiscourage yetu. Unakataa 1 trillion, unaijua wewe vizuri, unaijua 1 trillion vizuri wewe. Eti we, hela ni ngumu jamani. Sasa tukubaliane, lazima huyu mwekezaji atiwe moyo, lazima huyu mwekezaji apewe nguvu, apewe mwongozo wa kutosha kwa maslahi ya Watanzania, hasa wa Kasulu vijijini ambao wananunua simenti kwa shilingi 28,000 wakati Dar es Salaam wananunua kwa shilingi 14,000. You cannot accept this. Hongera Mheshimiwa Waziri, unafanya rekodi nzuri. Lakini sasa ukiangalia hofu ya watu, nimejaribu kuongea na watu hasa mkoa wa Tanga ambapo ndio kuna kiwanda chenyewe. Hofu yao kubwa hasa kwamba huyu akinunua hiki kiwanda kinaenda kufa. Na wametoa mfano wa baadhi ya viwanda ambavyo vimeshakufa. Wakasema viko viwanda kadha wa kadha ambavyo vimekufa pale. Sasa mimi nataka kujua nachofahamu mimi Mheshimiwa Waziri, FCC wana kwenye mashauri yao wana rulings za aina tatu. Moja, kumpa mtu, yaani kuruhusu watu kumpa, yaani wanunua au meji katika jambo hili. Lakini jambo la pili, yaani unampa bila masharti, unampa tu bana, tunakubali hakuna masharti yoyote, nunua. Jambo la pili, unampa na masharti. Masharti haya ndiyo ambayo yanaweza kusaidia kumlazimisha ili production ya eneo lile liendelee na kiwanda kisifungwe au kumkatalia. Sasa mimi naamini kwa sababu naamini utakapokuja hapa utakuja kutuambia vizuri huyu mtu anakubaliwa kwa misingi gani, anapewa bila masharti au anapewa masharti. Lakini ningeshauri apewe kwa masharti, kwa maana kwamba tuwe na uhakika kwamba tukimpa kiwanda kile haendi kukifunga, anaenda kukiendeleza, lakini ajira zinaendelea kuwepo na simenti ya kutosha inakuwepo. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja, nashukuru sana.